Twende kwa Mdala na Mosi, tupite Moshi, tukatoe misosi. Oh, mama, nahisi nimetimiza ndoto, kukupata ubavu wa kushoto, unapomubaridi we nipe joto, chumbani tujikate ka watoto. Nahisi.
Amini usiamini, huyu hapa ni Dogo Janja bwana. Hii inaonyesha dhahiri kabisa kwamba Watanzania wapo serious na kauli ya kusema kwamba sasa hivi wako busy, hawana muda na muziki, kazi yao ni kupiga kazi tu. Yani kila mbuzi sasa hivi anakula kwa urefu wa kamba yake na kila mmoja anakula kule alikopeleka mboga. Hii ni tamasha ambalo alikuwa amepewa na kampuni ya Vodacom, kampuni ya mawasiliano ya Vodacom. Sasa Dogo Janja kama alikuwa amechukuliwa miongoni mwa wasanii ambao wanakwenda kutumbuiza kwenye road show, kando ya barabara kabisa unaona kuna truck imesimama. Ameshuka pale chini kuweza kutumbuiza. Amevaa mpaka na t-shirt ya Vodacom kabisa, unamuona huyu Dogo Janja anatumbuiza mbele ya watu ambao hawapo. Sijui unanielewa vizuri. Yani anatumbuiza mbele ya watu ambao wako busy kabisa kando ya barabara, washikaji wako busy na mambo yao. Dogo Janja kama anajaribu kuwatumbuiza hivi, lakini hamna ushirikiano wowote. Yuko kipande cha Arusha. Sasa hapa imedhihirisha kabisa mshikaji ambaye alikuwa amechukua video hii hapa na kudhihirisha kabisa kusema kwamba Watanzania wameamua kabisa kuwa serious na kuwakataa wasanii wao, na Dogo Janja amedhibitisha ile hapa baada ya kuweza kupewa show ya na Vodacom, lakini sasa ni design kama hakuna umati ambao umekuja kumshuhudia na hakuna umati ambao umekuja kupata burudani, kwa maana kwamba kila mtu yuko busy na mambo yake. Hii clip haijajulikana ni ya siku gani. Lakini aliochukua bana kaishia ni moja kati ya clips sasa hivi inazunguka sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii imedhihirisha kabisa kwamba wabongo wako busy na masuala ya kazi. Unakumbuka kabisa kwamba Arusha ni moja kati ya mtaa ama moja kati ya mji ambao ulikumbwa na sekeseke hili hapa la maandamano. Yaani tukiachia mbali Mwanza, tukiachia mbali Dar es Salaam na tukiachia mbali pia Mbeya, Arusha pia ilikuwa inaongoza kwa idadi kubwa ya vijana ambao waliingia mtaani kwa ajili ya kuweza kuandamana maandamano ya Oktoba 29. Na hii ilikuwa inadhihirisha kabisa kwamba mgomo ambao wanaufanya sasa hivi ni mgomo wa kuhakikisha kwamba kila mtu anajitenga na masuala ya muziki, kila mtu anajitenga na masuala ya wasanii. Yaani wasanii sasa hivi hawapewi airtime kabisa, wasanii sasa hivi hawapewi attention kabisa, wasanii sasa hivi hawapewi ushirikiano wowote na mashabiki zao. Sasa sijui kama hii inadhihirisha kabisa kwamba Watanzania wameamua kabisa na watu kanyaga na watu rudi nyuma kuhusiana na swala hili la kutoa support wasanii. Izingatiwe kabisa kwamba Dogo Janja ni miongoni mwa watu ambao alikuwa na bado ni supporter mkubwa sana wa CCM, na tayari pia ameshapata udiwani kupitia tiketi ya chama cha CCM, na pamoja na kuwa diwani anaendelea pia na shughuli zake za kupiga mziki, maana aliachia ngoma mpya yeye pamoja na Aslay. Ngoma ambayo pia haijapata mapokezi mazuri sana mtaani. Sijui inakuaje, lakini pia kuna baadhi ya wasanii ambao wameamua kupima upepo na kupima kina kirefu cha maji kupitia ngoma zao. Mmoja wao ni pamoja na Alikiba ambaye aliachia ngoma ambayo inajulikana kama Disemba. Kuna Mario ambaye aliachia ngoma juzi kati, ngoma ambayo pia inaonekana kabisa kwamba imepata mapokezi mazuri sana upande wa YouTube kwa mujibu wa yake mwenyewe, lakini Watanzania wengi wanapinga kusema kwamba hizo ni robots ama ni views za kununua. Anyway, hii clip ya Dogo Janja umetoka kuicheki bana, nipe maoni yako, unaichukuliaje?